Imesalia siku moja kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa. Tetesi ambazo zimekuwa zikizungumzwa sasa hivi mitandaoni, na sio tu mitandaoni. Kwa mfano Feisal Salum Feitoto aliwahi kuzungumza siku moja akiwa live kwenye mtandao wake wa TikTok na akasema mpira ni maisha yake. Kama inatokea kuna sehemu fedha inakuwepo kuliko alipo, maana yake anaweza akaondoka, si ndio?
Yeah.
Zilikuwepo tetesi ambazo zinamhusisha Feisal Salum Feitoto kuhitajika na klabu ya Azam FC na bado zipo still zikiendelea kugonga vichwa vya habari. Lakini kuna tetesi ambazo pia zimeibuka zikimtaja Feisal Salum Feitoto kuingia kwenye rada ya klabu ya RS Berkane ya pale nchini Morocco, na inaelezwa kiasi cha shilingi milioni 350 za Kitanzania zimewekwa mezani na klabu hiyo ikiambatana na mshahara wa shilingi milioni 10 kwa mwezi ili kuweza kumshawishi Feitoto kujiunga nao katika ligi kuu pale nchini Morocco. Wakongwe wanaonekana kumshauri Feitoto aondoke kwa sababu muda haurudi nyuma. Linapokuja swala la ofa nzuri ambayo inaonekana kukunufaisha wewe, maana yake unapaswa kuondoka kwa sababu wakati ni ukuta na ukipambana nao inawezekana ukaumia mwenyewe. Unakubaliana kwanza na hii kauli ya wakongwe ambao wanaonekana kwanza kuangalia wakati haurudi nyuma, so inapokuja dili nzuri unapaswa kuichangamkia kwa Feisal Salum?
Ukikutana na dili nzuri bana, usije ukaipotezea, kwa sababu hauwezi ukajua ya baadaye mambo yatakuwaje. Na Faisali mwenyewe alibainisha kabisa akasema mpira kuna maisha baada ya mpira, si ndio?
Yeah.
Na mwisho wa siku ukicheza, anasema kabisa mpira ukiwa unacheza, yani kazi ya mpira ni kazi ya muda mfupi sana. Yani kwa mfano umeanza kucheza na miaka tuseme hata 20 au 15. Miaka 20 hapo tunakuaga. Messi ana miaka 35 sasa hivi. Lakini mahesabu ambayo tunampigia kwamba hii ndio World Cup ya kwake ya mwisho. Kwa hiyo unakaa kwa muda mfupi sana. Maana yake ni kwamba mwenyewe nakubaliana kwamba ukipata nafasi usiichezee, itumie hapo hapo. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwaga anapenda kusema ile chance huwaga haiji mara mbili. Yaani ile nafasi ya dhahabu ile haiji mara mbili ile.
Huwa haiji mara mbili.
Yaani inakuja mara moja pap, ikishaondoka yaani utaanza kuitafuta sasa.
Ndio.
Na ukiipata unatakiwa ushukuru kwa sababu utakuwa umeipambania sana. Kwa hiyo kama inawezekana kuna kipunga ang'oe tu. Ila sasa sio kubakia Tanzania.
Unadhani Omari, kinachowaathiri zaidi wachezaji wetu ni kwamba wametanguliza mapenzi mbele zaidi, yani mahaba na vilabu hivi kuliko maslahi yao binafsi, na hiki ndicho ambacho kinachowaathiri wachezaji wetu wengi. Mtizama Ibrahim Ajibu na wengine ambao waliwahi kukutana na changamoto kama hizi, hata kama inapotokea deal imekuwa kubwa. Kama unakumbuka kuna nyakati ilifikia Ibrahim Ajibu alikuwa anahitajika TP Mazembe na jamaa walikuwa wako tayari kutoa kila kitu ili aweze kukamilika, lakini mwisho wa siku ule mchakato ukakwama zaidi. Unadhani haya mahaba binafsi kwa namna gani yanaathiri pia hizi talanta za vijana wetu ambao wanashindwa kuweza kwenda kuyafikia mafanikio makubwa zaidi kwenye karia yao na hata maisha yao binafsi?
Nadhani wamekuwa na mahaba kwa kiwango kikubwa sana. Na ukiachilia mbali mahaba, Ajibu anakare kwa uvivu. Nadhani makocha wengi sana washazungumza. Inawezekana pia yeye alijitazama akaona kabisa, hata nikienda kule inawezekana nisitoboe kwa kiwango kile. Kwanza, ni kweli wachezaji wengi wamekuwa wakipata nafasi lakini kuondoka imekuwa ni vigumu, na kuna wengine wanaondoka lakini wanarejea, kwa maana wanarudi nyumbani. Kinachoonekana kuna muda pia mahaba yanawagharimu. Angalia baadhi ya wachezaji ambao hawataki hata kusikia mahaba, yani yeye akipata chance amehitajika kwenye hizo timu haondoki. Lakini kuna wengine wakipata nafasi wanaenda mbali, yani wanafikiria mbele zaidi. Ni kwa sababu wameshaona hizi dalili. Kwa sababu kwa mfano kwenye hizi timu za Kariakoo mbili kuna vijana wengi sana wanachipukia wako vizuri, lakini akienda pale shughuli ndo kwanza imeisha. Unaona? Yaani anachipukia, anakuja vizuri sana, ila akienda pale shughuli imeisha.
Ila wao hawaangalii. Lakini ukiachilia mbali mahaba, kuna wengine pia hata kwenye hizo timu ambazo wanatokea wanaamini ukishaenda Simba au Yanga basi shughuli imeisha, umetoboa kwanza kwenye ndoto za uchezaji, kwa maana umeenda kwenye timu kubwa. Lakini mbili, masuala ya fedha hayatokusumbua kwa maana ya mshahara.
Kwa maana ya mshahara.
Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili, lakini kuna hawa ambao tayari wako kwenye hizi timu. Kwa mfano Faisal, tunatolea mfano Faisal tayari yupo Yanga, lakini unakuta kuna mchezaji anasema bora tunaendelea kubakia tu hapa hapa. Yaani anaona ameshafika kwenye kilele cha mafanikio. Lakini wale ambao wamelenga mbali zaidi, atapita, atakaa, akihitajika anaondoka. Samatta alipita Simba ameondoka. Msuva alipita Yanga, aliondoka Wydad akarejea Tanzania, hakuwa na timu yote ile, ameondoka pia. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepita wameondoka na hawafikirii hata kurejea tena Tanzania. Kwa hiyo kuna muda mahaba yanawaathiri, lakini pia hata mawakala wao sometimes, yaani kuna muda wakala mwenyewe anaona watu wabakie hapa hapa. Yaani ana enjoy namna ambavyo Simba na Yanga wanatikisana. Huyu mchezaji tunamtaka, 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 akisikia deal ya nje anaichukulia poa. Kuna muda pia management inaweza kukutoa. Mtazame, kuna muda Adam Salama licha ya kiwango chake kuwa kinasuasua, lakini management ilikuwa inampambania, ila mwisho wa siku hajatoboa kwa kiwango hicho.
Kwa namna ambavyo unaonekana Omari, inawezekana shida ikawa sio kuondoka kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwetu, si ndio? Shida unapoenda, sawa eh? Na inawezekana shida wachezaji wengine sio fedha, inawezekana wakawa nazo nyingi sana, labda kutokana na mazingira ambayo wao wanapitia na mambo mengine. Changamoto inawezekana ikawa ni kwamba ni muda wa kucheza. Yaani mchezaji anapokwenda sehemu anapaswa kuangalia, je, huko ambako nataka kwenda mimi ninaweza kupata nafasi ya kucheza pamoja na fedha ambazo naweza nikalipwa, yasije akawa kama ya Victorien Adebayor, ametoka US Gendarmerie, lakini sasa hivi hapati nafasi ya kucheza sana kunako klabu ya RS Berkane.
Hilo sasa linategemeana na mchezaji mwenyewe, kwamba wanakwambia hauwezi ukawa bingwa kama hujamfunga bingwa, na hauwezi ukawa competitor kama unakuwa muoga muoga. Mfano, umezungumzia nafasi ya kucheza, Victorien Adebayor, Simba alikuwa na mhitaji, waliweka fedha lakini bado ikashindikana, akawa amegoma akaelekea zake Berkane, si ndio? Licha ya kuenda kule hajapata nafasi ya kucheza. Sasa pale ni mchezaji mwenyewe, yani kwamba yani wakati anaenda yeye mwenyewe alikuwa amejipangaje na alikuwa amefikiriaje na kitu gani ambacho alikuwa amefocus. Ndio kuna muda unafikiria tu kwenda pale, ndo haya haya ambayo unazungumzia. Kuna wachezaji wanachipukia hapo, wanakuja vizuri, wanaenda Simba Yanga, shughuli imeishia pale, wengi sana, na kuna wachache ambao wanapata nafasi. Kwani kuna mtu anategemea Dickson Job atapata nafasi pale ya moja kwa moja Young Africans?
Ni ngumu sana.
Lakini sasa hivi Job ana uhakika kuliko hata Mwamnyeto. Yaani Mwamnyeto ambaye kamkuta, ila Job ana uhakika 100%. Yaani kama uko vizuri na ni mechi nzuri ngumu, mwalimu lazima atampanga yeye pamoja na Yannick. Maana yake kuna kitu pia kinaitwa kujituma. Unaona, ukiachilia mbali usajili ambao timu inaufanya ili kuiharibia timu.
Ndio.
Kwa hiyo kuhofia sidhani kama inaweza likawa jambo la muhimu sana, japo mchezaji pia anaweza akaangalia kwamba pale ninapoenda kucheza, let's say nacheza labda namba 8 pale kwenye timu ambayo naenda kucheza, namba 8 wapo wangapi, wana kiwango gani, naweza nikakompete nao kwa namna gani. Anaweza pia mwenyewe akafikiria, kwa sababu hata kule Ulaya tunaona kuna mchezaji anasajiliwa, eneo ambalo anasajiliwa kuna mchezaji anacheza, lakini anaenda anapambana, anapata nafasi na mwisho wa siku anaaminiwa na anaanza kuitumikia timu. Wale Ufaransa, Dembele na Mbappe wote wanacheza namba 1, lakini mwalimu kawabadilisha na wote wanafanya vizuri na wote wanapata nafasi, kwa maana mmoja atokea kulia, mwingine atokea kushoto. Na kuna muda sema pale Mbappe aweze akatokea katikati kwa sababu tayari wana mtu ambaye anasimama namba 9 ambaye ni Olivier Giroud. Kwa hiyo Inategemeana pia matumizi ya mwalimu, mchezaji mwenyewe, namna ambavyo anajituma na namna ambavyo pia amechungulia fursa, ameiona, ameamua kuondoka.
Thamani ambayo inatajwa kwenye hizi tetesi milioni 350 kwa mshahara wa milioni 10 ni kwamba Young Africans hawezi kuafford ama hakuna vilabu ambavyo vinaweza kuafford hapa Tanzania na kuweza kumpa malisho mazuri zaidi, malisho ya kijani Faisal. Au ndio ile kwamba sisi wazawa tunachukuliana poa yani.
Unatakiwa ukumbuke kwanza Faisal ni Mtanzania. Sijui unakumbuka hilo.
Tunachukuliana kawaida.
Kwa hiyo kama Faisal ni Mtanzania, milioni 350 sijui, mshahara milioni 10. Mshahara anaweza akatoboa kwa milioni 10. Mtu anaweza akajikanyaga kanyaga akaweka hata mkataba wa miaka 2, milioni 10 ikakaa. Lakini kwenye milioni 300 mchezaji mwenyewe Mtanzania, hamna.
Ndio. Kunakuwa kuna uwiano mgumu sana.
Yaani ni mgumu sana. Yaani sisi tuko tayari mchezaji kutoka nje, yule Ipa Ginami yule, tuko tayari tumpe mkataba wa milioni hata 250. Halafu akija ndani ya 6 anapiga nje.
Akina David Molinga, Ndama Falcao.
Ya David Moliga Ndama, aje Sambade Lokosa yule alikuja hata kucheza, tuko tayari tumpe mkataba mzuri, lakini hatuaminiani. Yaani tazama tu namna ambavyo wazawa wanachukuliwa. Achilia mbali Faisal, Mzamiru anacheza vizuri sana, anastahili vitu vikubwa sana, lakini bado hauoni kile kitu ambacho anakifanya watu wakikichukua wanachukulia tu kawaida.
Ya, na anastahili kuweza kupata malisho mazuri.
Lakini tazama mchezaji wa kigeni ambaye atafanya kitu kidogo tu ataimbwa sana. Sako, yani naamini Sako anaimbwa zaidi kuliko hata Mzamiru. Lakini kazi ambayo Mzamiru anaifanya ni kubwa. Jonas Mkude kazi anayofanya ni kubwa. Aishi Manula kazi anayofanya ni kubwa sana. Lakini kuna mtu anakuambia yule Manula ni pazia tu yule, hamna kipa. Angekuwa mgeni.
Manake angechukua pahala pakubwa zaidi.
Yeah.